Jefferson aliyeumia mazoezini baada ya kuwasili kutoka Brazil, amefanya mazoezi kwa siku mbili na akaumia, na baada ya kufanyiwa vipimo na madaktari imeonekana ya kwamba kuna uwezekano akakaa nje kwa muda mrefu. Ameumia nyama za paja pamoja na nyonga ambazo golikipa akiumia hizo, kinachofuata huwa ni operation ambayo inaweza ikamweka nje si chini ya miezi 3 mpaka 4. Kwa hiyo uongozi hivi sasa upo katika soko kuangalia ni mlinda mlango gani mwingine anayekuja kuziba nafasi yake. Tunashindwa kusema ya kwamba tutamvumilia mpaka apone kwa sababu muda wa kumsubiri mtu haupo na tayari hatuna goli kipa namba 1 kwa maana Aishi Manula. Kwa hiyo lazima tutafute goli kipa namba 1 ambaye atakuja kusaidiana na Ali Salim pamoja na Ahmed Feruzi Teru kuelekea kwenye mashindano mbalimbali. Kwa hiyo niwaambie wanasimba kupitia wanasimba wa Bandari ya kwamba tupo sokoni hivi sasa tukitafuta mlinda mlango mwingine kuja kuziba nafasi. Mustakabali wa Jefferson utaamuliwa sasa hapo baadaye, lakini kwa sasa ni lazima turejee sokoni kwa ajili ya kusaka kipa mwingine ambaye tutaanza naye mashindano. Na hili swala wala halitachukua muda mrefu. Kabla ya Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 tutakuwa na nyanda mpya kusema kwamba kwenye Simba Day kipa mpya atatangazwa uwanjani.
Ishu ya dirisha la kimataifa kufungwa imekaa vipi?
Dirisha lililofungwa tarehe 31 mwezi wa 7 linawahusu wale ambao wanaanzia hatua ya awali kwenye michuano ya klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho, kwa maana wale vijana wa chekechea. Kwa sisi magiant wa Afrika, dirisha letu halijafungwa, litafungwa tarehe 31 ya mwezi wa 8. Kwa hiyo bado tuna mwezi mzima wa kusajili hapo. Lililofungwa ni la wale pale. Sisi letu bado liko wazi, na madirisha ya watu wazima huwa anachelewa kufungwa mpaka tufanye maamuzi sahihi ndio dirisha litafungwa.
Naenda tena nje ya Afrika kutafuta kipa au hapa hapa Afrika sasa hivi?
Ili mradi tupate kipa mzuri, hata kama huyo kipa anapatikana katika sayari ya Pluto, Simba tutaenda huko kwenda kumchukua huyo kipa, ili mradi tujiridhishe kwamba ili nyanda tukiliweka golini atakwenda kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo tunaangalia zaidi ubora na sio taifa wala sio bara. Tukijiridhisha kwamba huyu ni kipa mzuri. Na mimi niwaambie tu watu wanapaswa kushukuru Mungu, Jefferson ameumia. Yule kipa kwa siku mbili ambazo amefanya mazoezi pale Uturuki, kila mtu alishangaa. Ni kipa mwenye quality ya hali ya juu kuwahi kutokea katika mpira wetu wa Tanzania. Yaani sasa hivi wanafurahi kaumia, alikuwa mbovu. Wanapaswa kuchukua muda huu kumshukuru Mungu wao kwa sababu kipa yule hakuwa kipa wa kawaida. Na sisi kama Simba tunasikitika pakubwa kuona Jefferson ameumia kabla hajaonesha makeke yake. Tungeweza kumvumilia, lakini hatuwezi kuchukua riski kwa sababu golini hivi sasa tuna Ali Salim pamoja na Ahmed Feruzi Teru. Kwenda kuanza ligi na vijana kama hawa wadogo wawili ni kuwabebesha mzigo mzito. Lazima upate senior man hapo ambaye atakuja kusaidiana na hawa vijana ili twende tukaanze ligi. Mtu anaweza kusema mliweza, mbona mliweza kucheza na Ali Salim wakati ule Manula kaumia na Beno hakumtumia. Pale tulikuwa tunamalizia ligi, tulikuwa hatuna option nyingine. Hii tunakwenda kuanza ligi, ni lazima tuanze na perfect start. Yaani tuanze tukiwa tumejiridhisha kwamba tupo salama kwa 100%. Alafu ni hatari, unaanza ligi una vijana wawili wadogo kwa maana ya Ali pamoja na Ahmed. Lazima upate senior ambaye ataweza kusaidiana na mawazo, hata kama atakaa bench, lakini atasimama na kumwambia kitu Ali Salim ama kumshauri kitu Ali Salim kutokana na experience yake. Sasa unaenda kuanza mechi alafu una Ali Salim golini, nje kuna Ahmed Feruzi. Hata kuitana kushauriana inaweza ikawa ina mashaka, kwa sababu huyu aliyokupo nje hana uzoefu kabisa, yule wa ndani ana uzoefu kidogo. Kwa hiyo lazima tufanye usajili wa golikipa, na hili niwaambie tu wana Simba, wala msiwe na wasiwasi, lazima tufanye usajili wa golikipa mwenye ubora na mwenye uzoefu wa hali ya juu.
Twende tukaanze naye ligi. Kwa aina ya mabeki tuliokuwa nao safari hii, ukuta wa Yeriko tuliokuwa nao ukijumlisha na ukuta wa Mererani tuliokuwa nao, kwa maana Che Malone Fondoh na Inonga Baka, yaani hata kipa akikaa Mangungu hakuna wa kutufunga, lakini lazima tuchukue kipa mwingine. Timu yetu imeshiba kweli kweli. Kwenye kila timu ina watu wa moto kweli kweli. Lakini yote kwa yote, haya ndiyo ambayo mwalimu Robertinho aliyataka. Alitaka kikosi ambacho akitoka mtu anaingia mtu. Ukisikiliza ama ukifuatilia mahojiano yake yote ya msimu uliopita, alikuwa anasema anakosa options, kwamba akimtoa huyu anayeingia ni nani? Ndio alikuwa malalamiko makubwa ya mwalimu. Lakini hivi sasa mwalimu ana uwezo wa kumtoa mchezaji alafu nje akawa na option nyingine kama mbili hivi. Na ili uweze kufanya vizuri katika michuano ya ndani na ya kimataifa, lazima uwe na option nyingi, kwamba akitoka huyu ataingia huyu, akiumia huyu ataingia huyu. Na hivi ndio miongoni mwa vitu ambavyo vimetufelisha sana msimu uliopita. Ilikuwa akikosekana mchezaji mmoja ama wawili tayari mnashikilia roho. Sasa safari hii tumeamua kuweka watu kwenye kila eneo kiasi kwamba akikosekana mtu unakuwa hauna mashaka katika eneo hilo. Kwa hiyo mwalimu ana kikosi kipana, ana wachezaji wazuri ambao kwenye kila eneo lina option zaidi ya mbili ambazo zitamwezesha mwalimu kuwa na machaguo mapana na hatimaye kufanya vizuri. Amemsifia mwalimu Robertinho Fabrice Ngoma kwa sababu tu muda ulikuwa mchache, lakini mngempa muda angesifia timu nzima. Lakini ile Fabrice Ngoma ile ni mashine ya hatari sana. Yaani yule ni kama PlayStation fulani hivi. Yaani ana uwezo wa kucheza, anaelekeza na kufundisha. Yaani akichukua boli anamwambia Muzamir, wewe ili nikupe pasi kakae pale. Sijui, yani ni mtu ambaye anacheza kwa sababu tayari ana ma experience. Mtu ambaye amecheza AS Vita Club. Hapa naizungumzia AS Vita Club, sio itakaocheza Jumapili pale Chamazi. Ni AS Vita Club ya moto ambao Simba tulimnywa 4 hapa. AS Vita Club. Amecheza Raja Casablanca. Huyo mtu naye kuzungumzia hapa Fabrice Ngoma. Amecheza Al Hilal. Kwa hiyo tayari ana ma experience na ana exposure kubwa, alafu tayari anajua nini ambacho anahitaji kufanya. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa mwenye hadhi na kariba kubwa ambayo Simba tunaamini atakwenda kutusaidia pakubwa. Just imagine, najua huwezi kupata jibu. Just to imagine kwamba katikati pale una Sadio Kanouté baba harusi, una Muzamiru Yasin, alafu una Fabrice Ngoma. Chama yuko juu yao, Saido Ntibazonkiza yuko pale, alafu kuna Onana. Yaani kama ingewezekana tukaruhusiwa kuchezesha wachezaji 16. 11 ni wachache sana kwa Simba Sports Club.
Simba oye! Oye! Simba mpo? Tupo.
Tunakwenda kucheza na Power Dynamo kwenye mechi yetu ya Simba Day. Baada ya kuwatangaza Power Dynamo, mchana wake jioni ikatoka ratiba kwamba tunaweza tukacheza nao kwenye hatua ya kwanza kama atafanikiwa kumfunga yule ndugu yake wa Namibia. Na sisi kama management pamoja na bodi tukakaa kuangalia faida na hasara za kucheza na Power Dynamo. Lakini tukaja kujiridhisha ya kwamba we are a big team, kwa hiyo hatuna sababu ya kuanza kumhofia mpinzani. Hii leo ukiangalia Ulaya, Manchester anacheza mechi ya pre-season na Arsenal. Kwa hiyo ingekuwa kuna mentality za kitoto kusema kwamba huyu atajua mbinu zetu kwenye ligi atatusumbua, Manchester na Arsenal wasingecheza mechi ya kirafiki. Kuna Simba tukasema kwa ukubwa wetu hatuna sababu ya kuanza kubadilisha mpinzani. Kuna vitu yeye ataviona Power Dynamo ambavyo vinaweza vikamfaidisha kwenye mechi yetu na wao kwenye hatua ya kwanza kama atafuzu, lakini vile vile kuna vitu ambavyo Simba tutaviona kwa Power Dynamo ambavyo vitatufaisha kwenye mechi na wao kama atafuzu. Kwa hiyo tukaangalia faida na hasara, tukaona wacha tuende naye huyo huyo. Lakini lazima watambue ya kwamba itakuwa ni mechi mbili tofauti. Mechi ya tamasha, mechi ya sherehe, mechi ya kumwagilia moyo na mechi ambayo mnyama anataka kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Atmosphere, hasira na kila kitu kinabadilika katika mchezo huo, inakuwa ni mechi mpya. Kwa hiyo hata wao watakapokuja kwenye Simba Day Na mechi ya kuelekea hatua ya robo, na mechi ya kuelekea hatua ya makundi watakuja kushuhudia mbingu na ardhi. Kwanza Shabalala huaga haumii. Hilo ni jambo la msingi sana mwandishi ukaelewa. Au wewe umeshawahi kumuona Shabalala kaumia? Kile chuma kile chakavu. Shabalala huaga haumii. Hilo ni swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na Shabalala sio mchezaji wa kudekadeka. Ni katika tunu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia ni kutupa Mohamed Hussein Shabalala. Huwa haumii, huwa hachoki. Yaani ni watu tu ndio utawasikia Shabalala kachoka, lakini yeye mwenyewe ukimuuliza wala hajachoka. Lakini ni lazima uwe na backup ili kuweza kumtumia kwa muda mrefu, kwa sababu ukilazimisha kumkamua maana yake ni kwamba utamtumia kwa ubora ule kwa muda mfupi, lakini ungeweza kumtumia aste aste ili uweze kumtumia kwa muda mrefu zaidi. Na kweli ukiangalia upande wa kushoto ameondoka Gadiel Michael Mbaga na hajakuja mchezaji mwingine. Lakini kwa wale ambao wanaifuatilia Simba Sports Club watakuwa wanafahamu vyema kwamba katika mechi zetu za mwisho za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ambapo Shabalala alipata muda wa kupumzika, Israel Patrick Mwenda balaa jingine hili alikuwa anacheza upande wa kushoto. Kwa hiyo scientifically tayari mbadala wa Shabalala ni Israel Patrick Mwenda. Pamoja na ukweli ya kwamba anatumia mguu wa kulia, lakini ni mzuri vile vile akicheza upande wa kushoto. Na hiyo ndio modern football. Ule mpira wa kukariri kwamba mimi ni namba 11 tu hivi sasa haupo. Mchezaji mzuri ni yule ambaye ana uwezo wa kudeliver kwenye kila nafasi ambayo mwalimu atampanga. Kwa hiyo tunaamini Israel Patrick Mwenda atakuwa msaada na backup nzuri kwa Mohamed Hussein Shabalala. Alafu Duchu sasa anakuja huku kulia kuja kusaidiana na Shomari Salum Kapombe. Kwa hiyo kijumla ni kwamba ile backline yetu ya nyuma imetimia. Kila nafasi ina wachezaji wawili wawili. Namba 2 yuko Shomari Kapombe pamoja na David Kameta Duchu. Namba 4 yupo Che Malone Fondoh pamoja na Hussein Kazi. Namba 5 yupo Inonga Baka pamoja na Kennedy Wilson Jumaa. Alafu namba 3 yuko Mohamed Hussein Shabalala pamoja na Israel Patrick Mwenda. Alafu kuna Kiraka Hasnani Kapama, yeye popote anacheza mpaka kipa.